Majina anaitwa Eliakim Matias au Faya Baba Cleo. Ni mshabiki lialia wa Young African. Nadhani tupo katika mseto wa furaha kubwa sana kutokana na timu nini ambavyo inafanya, especially kwa tuna mengi sana ya kuongea kuhusu huyu mfadhili wetu Gharib Bilal. Amefanya mambo makubwa sana na haya ndio matunda halisi ya uwekezaji.
Watu walikuwa wanasema Chama amekuwa amezeeka. Je, kwa leo wewe kwa mfumo wa leo umemwoneje Chama?
Chama hajazeeka. Chama, ukizungumzia Chama kuzeeka, basi na Simba pia ilikuwa imezeeka, kwa sababu tukitaka kujua chanzo cha maneno ya Chama kazeeka, nadhani yanatoka upande wa pili. Unajua, unapokuwa unasema wewe huyu wa nini, wenzako wanatafuta, wanamtafuta na wanakuwa wanataka ile chance waweke waone kabisa. Yaani wewe unaweza kuwa unaona kama kitu umejua shida mazoea. Chama ni mzima, yani Chama ni mpya sana ise. Na nadhani Chama angeikuta Yanga hii toka anafika hii Bongo au pale kwa wenzetu Simba, kama ndio angekuwa anafika kipindi hiki, nadhani angekuwa ni mara tatu mara nne zaidi ya alichowapa wao.
Kwa kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu, niseme kigumu kwa sababu mmepata goli moja tu, na kipindi cha pili mmepata magoli matatu. Kitu gani kimechangia kuongezeka kwa magoli kipindi cha pili, kipindi cha kwanza mpaka kugumu?
Nadhani ni game plan. Hata kama matokeo yasingeweza kuisha vile au isingekuwa sare wala isingeishia goli moja. Mwalimu alijua kabisa kwamba sasa hivi naenda na plani hii hapa, naenda na mfumo huu hapa na wachezaji nitakaoenda nao mbele ni hawa ambao walikuwa wameanza na timu ikapata goli la kwanza. Lakini alitumai kabisa watu wako nje, timu iko nje, pindi itakapoingia bado magoli yatakuwa yamepatikana zaidi, na ndio kitu ambacho wana Yanga sisi tulikuwa tunataraji timu itapata matokeo ya ushindi zaidi ya goli mbili, lakini ilikuwa ni swala la muda tu, hatukuwa tumekaa katika pressure.
Nini matarajio yenu kwenye michuano ya klabu bingwa, kwa sababu tayari ndio umeanza kuichanga karata yenu sasa hivi? Nini matarajio yenu?
Sisi matarajio yetu aisee ni kwenda mbele zaidi, na nadhani hata kama hatukubeba ubingwa, lakini dunia inafahamu au Afrika inajua Yanga ilikuwa katika situation gani, na sisi ndio tumemfukuzisha kazi mwalimu Pitso Mosimane, nadhani Mosimane. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunategemea kuwa kikubwa zaidi, kwamba Yanga ilipotoka sehemu moja kwenda nyingine, kila mtu anakuwa anataraji na anakuwa anajua nini ambacho kinafanyika. Sisi matarajio yetu nadhani ni ubingwa. Kama sio ubingwa, plani yetu hatua inayofuata ni kucheza fainali katika haki kabisa. Kama mpira utakuwa umesimama kwenye haki, basi sisi ni fainali.
Kwa kikosi hiki, je, Mamelodi akija vipi tena?
Mamelodi mwenyewe anajua. Nadhani kama angekuwa anaweza kuweka mzigo zaidi kwamba asiwakute hao watu wanaitwa Yanga, anaweza akafanya hivyo au atafanya hivyo. Kwa sababu mpira bwana, mpira unachezwa hadharani, mpira unatembea, kila mtu anaona. Yanga ni timu ya level zingine. Nadhani ile ilikuwa kipindi cha nyuma, miaka 6-7 nyuma, ilikuwa ni mtu akishasema kwamba anaenda kukutana na timu inatoka Afrika Mashariki, inakuwa ni timu yani mseleleko, anakuja tu kuchukua pointi anaondoka. Lakini hakuna mtu anatamani sasa hivi aje akutane either Simba au Yanga. Tunawavuta nao Azam waje katika renki hizi hapa. Yanga ni timu bora kwa sasa, hakuna mtu anapenda akutane nayo.
Kwa kiwango cha Yanga kwa sasa, una lipi la kuambia mashabiki? Je, waendelee kuvaa jezi mtaani au ndo waogope?
Jezi ziwe nyingi sana. Yaani jezi ziwe nyingi sana. Mtaani jezi ziwe nyingi sana. Black zetu.
Kwenye ligi kuu vipi, mnachukua tena au ndo mnapumzika?
Ligi kuu atafutake tu mshindi wa pili na watatu. Yaani wao Simba, Yanga, Azam na wengine huko wajitafute mshindi wa pili na watatu. Bingwa anaeleweka.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndizo wanasema baba baba, yaani hata nyumbani baba anakuwa na nafasi yake, na hata baba inapokuwa inapikwa si swala la mboga, baba anakula mboga nyingi. Hawasemi baba anakomba mboga, mboga anakomba mtoto, baba anapenda mboga.
Asante sana, tunashukuru sana.
Amina, amina.
Asante.
Haya, twende.
Kwa majina naitwa Alex Janke Mfisi, mimi ni shabiki wa Yanga. Mechi ya leo nimeona, cha kwanza nimeridhika na kikosi changu kinavyocheza, na kikosi kizuri na wachezaji wazuri na kocha wangu mzuri, amepanga kikosi kizuri, tumeweza kupata ushindi wa mabao 4. Na nataka kuambia mashabiki kutoka timu pinzani kuwa walisema Chama ni mzee, lakini sasa wameona maajabu yake ndani ya uwanja. Chama anazidi kuprove wrong kwamba yeye sio mzee, anazidi kuonyesha kuwa yeye ni bado ana talent. Talent haiangalii uzee, haiangalii kijana, ila talent ni mtu anazaliwa nacho kipaji. Kwa hiyo Chama ni mchezaji aliyekamilika kwa kila idara. Mbali na hapo, nipende kumpongeza kocha wetu Gamondi kwa mbinu alizoweza kuingia nazo, ameweza kuwaheshimu wapinzani, amekuja kuingia na mbinu zake, amepata ushindi mwisho wa siku. Mimi kama shabiki wa Yanga Nimeridhika na matokeo.
Je,
Je, kitu gani kimesababisha kipindi cha kwanza kiwe na goli moja afu kipindi cha pili magoli matatu? Kitu gani kiliongezeka pale?
Cha kwanza mimi naweza kusema ni mbinu za kocha, kwa sababu kocha kipindi cha kwanza alikuja kuwasoma wapinzani wake namna wanavyocheza mpira. Kipindi cha pili alipokuja alikuwa ashajua madhaifu yako wapi, ndio maana akaja akaingia Pacome, akaja kubadilisha mpira moja kwa moja tukaja kupata magoli matatu mengine.
Je, kwa kikosi hiki Yanga unaiona wapi kimataifa?
Kwa kikosi hiki, kwa timu yangu najiona nafika mbali kwa sababu tuna kikosi kizuri na wachezaji wazuri. Pia tuna kocha mzuri mwenye mbinu za kimchezo nzuri. Nadhani ni hicho tu.
Je, Mamelodi akija sasa hivi mna lipi la kumwambia akijichanganya kwenye mfumo, kuna lipi la kumwambia?
Hakika Mamelodi akijichanganya raundi hii si hata amini macho yake nadhani. Kitachomkuta saizi ni mvua ya magoli. Yaani saizi hatutacheza kwa kujihami tena. Tushajua anavyocheza, tushajua mbinu zake. Sisi mpaka sasa ni bora kuliko Mamelodi. Yaani mpaka sisi tunajiita sisi ni timu bora kuliko timu zote Afrika kwa sababu tuna kiwango kizuri, tuna perform fresh. Yaani kila kitu tuko poa. Kwa hiyo kimataifa kwa msimu unaokuja, aje Mamelodi, aje Al Ahly, mtu yoyote atakaa.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga?
La kuambia mashabiki zangu wa Yanga, tuendelee kuisupport timu yetu, tuendelee kujisajili, maana timu yetu huwa inategemea mapato kupitia kujisajili kwenye kadi zetu za wanachama. Kwa hiyo tupate kujisajili, tusapoti timu yetu. Hivyo tu, wachezaji wetu wanahitaji support kutoka kwetu. Sisi ndio huwa asilimia kubwa naamini mashabiki ndio wanawatia nguvu wachezaji waweze kucheza vizuri.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.